Waziri wa mashauri ya kigeni na maendeleo ya kimataifa wa Uingereza Andrew Mitchell amekariri kwamba serikali ya taifa hilo imejitolea kufanikisha mradi wa ujenzi wa mfumo mpya wa kituo cha reli cha Nairobi kuambatana na mkataba uliowekwa kati ya Kenya na Uingereza mwaka jana. Mtazamaji, ni kwamba waziri huyo alisema hayo leo alipozuru kituo cha reli cha Nairobi akiandamana na waziri mwandamizi Musalia Mudavadi na waziri wa barabara na uchukuzi Kipchumba Murkomen kukagua ujenzi unaoanza katika kituo hicho. Kulingana na mawaziri hao, mradi huo utatekelezwa kwa mkopo nafuu kwa Kenya na utafanikishwa kwa wakati.
As a ministry and as a country, working together collectively with all the partners, partner ministries, with the coordination of our Prime Cabinet Secretary here, and we have no doubt that we are going to deliver this project. We thank you for the support, and we look forward to expedited conclusion of the processes that are remaining.
It is not a program that is on a commercial loan basis. It is concessionary funding. That is absolutely important based on the fact that the president has been talking about the need to look at how African countries can have access to credit at more affordable rates.
And I've been shown around, I've heard from senior British business and British officials how the plan is going. We've had an opportunity to talk to the governor and the cabinet secretary about the issues that need to be addressed. And I'm very confident and really inspired as the British Development Minister by both the opportunity here, the close cooperation, and by the vision.